Na changamoto zilizokuwepo hapa kwa maeneo haya, mbali ya Mabwepande ambapo hapakuwa na mradi ulikuwa hujapita kama ambavyo ujenzi unaendelea, ni kwamba maeneo haya ya Bunju, Mbweni yalikuwa na changamoto. Pamoja na bomba kubwa limepita na maji kutolewa kuwa na matoleo, bado upatikanaji wa maji ulikuwa katika hali ya mgao. Niseme nampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake ambazo amezifanya za kupatikana fedha bilioni 65 ambazo zinakwenda kutatua tatizo la maji katika jimbo la Kawe na Ubungo, kwa sababu mradi huu ukianzia pale Changanyikeni, Makongo, unaenda Goba, ukitoka hapo unapita Mivumoni, unakuja Wazo, Tegeta yenyewe, Bunju kama hapa tulipo, na mpaka Mabwepande ambapo tumeenda. Kwa hiyo mradi huu sasa unakwenda kwanza kuwasaidia watu wa Mabwepande ambao hawakuwa na uhakika wa maji. Kuanzia mwezi ujao wataanza kupata connection na kuunganishiwa maji. Kwa hiyo hilo niwapongeze sana kwa kutekeleza huu mradi vizuri. Lakini pia kwa maeneo haya ambayo yamekuwa na changamoto ya muda mrefu yakiwemo Bunju yenyewe na Mbweni, nimeona matenki mlioyajenga na boosting stations ambazo tunaziona zinakwenda sasa kutatua tatizo la mgao wa maji. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa wananchi ambao hawakuwa kabisa na maji ikiwemo Mabwepande wajiandae, kwa maana ya mwezi ujao waanze kuunganishiwa mabomba. Lakini na hawa ambao walikuwa na changamoto ya mgao wa maji na kutokuwa na uhakika, basi na wenyewe watanufaika katika mradi huu ambao unaenda kumaliza tatizo hilo. Kwa hiyo niwaombe tu DAWASA na wakandarasi tukamilishe mradi huu kwa muda ambao umeweza kupangwa, ambao kwa kule tulikoenda ni Novemba 20 mwaka huu. Kwa hiyo mradi utakuwa umeweza kukamilika. Tuujenge katika viwango vinavyotakiwa na kuona kwamba lile lengo tulilolikusudia linatimia. Vifaa ambavyo vimeelezwa katika mradi kuzingatia thamani ya fedha, lakini muda wa kukamilika kwa mradi wenyewe, ili nia nzuri alionao Mheshimiwa Rais ya kuwapatia watu maji safi na salama inatekelezwa. Na mimi nimeshawishika kwa mradi huu ambao nimeuona na nimeushuhudia kote nilikopita, nashawishika kumwalika Mheshimiwa Rais aje autembelee na afanye uzinduzi rasmi wa mradi huu utakapokuwa umekamilika. Nawapongeza kwa kazi nzuri na mjipange. Kwa kweli nitamshawishi Mheshimiwa Rais kwa sababu maeneo haya yalikuwa na changamoto kubwa ya maji, Wazo, Mivumoni, wapi huko kulikuwa na shida ya maji. Sasa tunaenda kutatua kupitia mradi huu. Nawashukuru sana.
Serikali yetu, asante. Kazi